Brothers and sisters, praise the Lord Jesus. Hope your morning is good and hope you're fine. I thank God also I'm fine. Our Father in heaven, we thank you for this time. Thank you for this morning again, my Father. Nakushukuru kwa kila kitu, Mungu mwenye haki. Baba, ninaomba neema yako tena, neema yako tena, neema yako tena Baba, na iwe pamoja nasi. Baba, ninakuomba ukatamalaki tena. Naomba Bwana Mungu mtakatifu, let this house be full of your presence and your glory. In the name of Jesus, my Father, my Father, my Father, I'm asking you, my God, that you may speak to everybody. In the name of Jesus, this morning, speak to me, speak to brothers, speak to sisters, speak to everybody in the name of Jesus. My Father, I thank you just because I know that you are more, more and more faithful. So I know that you are going to do in the name of Jesus. My Father, I glorify your holy name this time in the name of Jesus. Amen. Praise the Lord Jesus. Yes, I said again. Praise our Lord and Savior Jesus Christ. Yes, praise our Redeemer. Hallelujah. He is more lifted up. We praise him this time. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake ambayo katika hiyo tumeendelea kuwepo tena. Katika jina la Yesu. Sitaacha kusema hivyo kwa sababu ndiyo ukweli. Tumekuwa tukizungumza na nikukaribishe mpendwa ambao unatufuatilia kwenye mtandao wa Facebook. Mungu akubariki sana. You're more precious. Wewe ni wa thamani mno. Ah, hallelujah. Yes, and I'm praying for you. Yes, I'm praying for you. Ninakuombea uwe mtu mwingine mkubwa kwa jina la Yesu. Watu waliotia nia kumtafuta Kristo ninawaombea sana. Mungu awape neema. Sio hapa, nawaombea mara nyingi na ni maombi yangu ya kila mara kwamba Bwana awape neema mno kwa jina la Yesu. Kila mnapokuwa, Mungu awape neema ya kuinuka. Mungu awape neema ya kuwa watu wasiokuwa wa kawaida, watu wenye kibali, watu ambao mnaubeba uungu mabegani ili muweze kuisaidia jamii katika jina la Yesu. Ndio, katika jina la Yesu. Bwana awape hii neema. Bwana awainue zaidi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Kibali chako na kiongezeke in the name of Jesus. Hallelujah sana. I say hallelujah. Yes. Let's continue now. Acha tuendelee na kile ambacho Mungu ametupa kuendelea nacho. Tumekuwa tukizungumza kuhusu nguvu ya ujuzi au nguvu ya ufahamu, nguvu ya kujua, nguvu ya elimu, power of knowledge, nguvu ya ujuzi. Nilisema hivi, ujuzi ulio ndani yako kuhusu jambo fulani, huo ndio unaokudrive. Ujuzi ulio ndani yako, elimu iliyo ndani yako ndio inayokuendesha. Elimu iliyo ndani yako ikiwa ni ya dunia, inakuendesha kidunia dunia, inakupeleka hivyo. Ikiwa ni elimu ya Mungu inakupeleka hivyo, inakusukuma, inakuendesha kiungu, inakuendesha kihivyo. Nikuambie hivi, ile elimu iliyo ndani yako huwezi kuifuta kwa porojo, kwa mawazo tu kwamba sasa sitaki, haifutwagi hivyo. Elimu iliyo ndani yako inafutwa na elimu nyingine. Narudia tena, elimu ndani yako inafutwa na elimu nyingine. That's why watu ambao walikuwa wamezoea, watu ambao walikuwa wamejifunza na wakaona kwamba kuna faida za ukeketaji, yani faida za hiyo circumcision kwa wanawake. Sikia, walijifunza hivyo na wakaona kuna faida hiyo. Ukeketaji iliendelea na pengine hata saa hii huwa inaendelea kwa siri mpaka elimu nyingine itakapoingia ndani yao kwamba hiki kitu hakifai, si kizuri na hakitakiwi kuendelea, ndipo hiyo hali ya ukeketaji itaisha. Narudia tena, elimu haifutwagi kwa porojo, elimu haifutwagi kwa maneno matupu, elimu inafutwa na elimu nyingine. Tunarudia, tunaelewana? Narudia hivi kwamba elimu inafutwa na elimu nyingine mpaka hao watu watakapoona madhara ya ukeketaji na kufundishwa kuhusu hayo, ndipo wanaweza ile elimu ikaingia ndani yao na wakaiondoa, au ile elimu itakapoingia ndani yao itaiondoa elimu ya ukeketaji walioiona na faida. Si kama unaenda sawa sawa na mimi. Bwana Yesu asifiwe. So ni muhimu sana ukajua elimu haifutwagi na porojo. Unataka kuiondoa elimu fulani ndani yako, lazima ujifunze kuhusu hiyo elimu nyingine ambayo inaweza kuondoa hiyo. Naomba nitoe mfano huu kwamba Unataka kuiondoa elimu, yaani elimu ya dunia ili iondoke ndani yako, ni lazima ujifunze kuhusu Mungu. Kama huwezi kujifunza kuhusu Mungu, elimu ya dunia itaendelea kubaki. Na nikuambia hivi, nikukumbushe tena kwamba chochote kile ambacho unajifunza mara kwa mara ndicho kinachobaki moyoni na ndicho ambacho kinakaa kwenye ufahamu wako zaidi, kwenye kumbukumbu zako, na ndicho kitakachokuwa ni tafakari yako ya muda mrefu zaidi kwenye maisha yako kuliko vitu vingine vyovyote. Asifiwe Mwokozi Yesu. So ni muhimu sana ukajua kwamba kile unachojifunza kinaleta effect kwenye maisha yako. Kile unachojifunza uwe unajua ama hujui, lakini kinaleta madhara fulani kwenye maisha yako. Tuko sawa sawa? Ikiwa ni kitu kizuri unajifunza kinaleta athari chanya kwenye maisha yako, na ikiwa ni kitu kibaya unajifunza pia kinaleta athari mbaya kwenye maisha yako. Bwana Yesu na atusaidie sana. So ni muhimu sana ukajua, na ndio maana mtu aliyefundishwa na kuonyeshwa kuhusu ushirikina anaamini ndicho kitu chenye nguvu zaidi. Amefundishwa kuhusu uganga, amefundishwa kuhusu uchawi na mambo kama hayo, anaamini. Ndio maana inafika mahali mpaka watu wanasema twende kwa mtaalamu, yaani wanaona kama ana uwezo wa msaada kwa namna fulani. Kwa nini? Walijifunza na ikawa ndani yao. Tunakwenda vizuri. Wasipopata nafasi ya kujifunza kuhusu Mungu, haitawezekana kuweza wao kujua. Naomba uelewe jambo hili mpendwa. Nikuambie jambo jingine kwamba chochote kile ambacho unajifunza, tuko sawa sawa, chochote kile ambacho unajifunza ndicho kinachokuwa maisha yako. Unaposikia mtu ni daktari bingwa wa magonjwa fulani, manake amekuwa na muda mrefu wa kujifunza kuhusu hiyo. Na uelewe hivi, whatever you are learning in theory will take you to practical. Let me say it again, that whatever you are learning in theory will take you to practical. So if you are learning about something, will take you to practical. When you are learning about media, that theory will take you to practical. Understand it? Yes, let me say it again. That when you are learning about media, will take you to practical. And when you are learning about devil, will take you to practical. And when you are learning about God, will take you to practical. Just because whatever you are learning in theory will take you to practical. Hallelujah. So you have to be more careful about what you are learning. Yes, you have to be more careful about what you are learning. Unatakiwa kuwa makini sana kile unachojifunza. Kuhusu kile unajifunza, unatakiwa kuwa makini sana unajifunza kuhusu nini. Ni nini ambacho unatumia muda wako mwingi kujifunza? Kwa sababu chochote kile ambacho unajifunza katika nadharia itakupeleka kwenye vitendo. Yaani ile nadharia inaleta kiu fulani ndani yako ya kukuingiza kwenye vitendo. Tunakwenda vizuri. Ngoja nirudie tena. Nadharia unayojifunza mahali popote, iwe ni kupitia vitabu, iwe ni kupitia media, iwe ni kupitia chochote kile, lakini kile unajifunza kwenye nadharia itakusukuma na kukuvuta ikuingize kwenye vitendo. Tunakwenda sasa. Sometimes tumeona mambo mengi, yaani mtu anajifunza anaingia moja kwa moja, yaani anajifunza tu mahali fulani anaingia kwenye utendaji. Narudia tena na uelewe mtu wa Mungu ya kwamba whatever you are learning in theory will take you to practical. Let me say it again. And whatever you are learning, whatever you are learning will take you to practical. You are learning in theory will take you to practical. Getting me well? Let me say it again. Kila unajifunza kwenye nadharia kitakupeleka kwenye vitendo. So ni muhimu sana ukajua, na kila unajifunza elewa, hakiondokagi. Ni muhimu sana. Ndio maana wale nawaambia mara nyingi sana, wanaongea na vijana, nawaambia chunga sana kile unaona, kile unasikia na kile unapapasa, kwa sababu huo ufahamu hautaondoka, hauondoki kirahisi. Yaani umejifunza kuhusu kitu fulani, kile ulichokiona, hiyo picha inabaki kwenye ufahamu wako. Na nimekutana na vijana wengi anakuambia, yani when I was praying yesterday, ikawaje wakati ninaomba jana, ikawaje wakati niko bwana nimezama ninaomba, imekuja picha fulani ambayo niliwahi kuiangalia mwaka jana. Picha gani? Pornography.
Haiondokagi. Nataka ujue, elewa hivi, chochote ambacho umewahi kujifunza ni kwamba utajaribu kupuuza, lakini hakiondoki kwenye ufahamu. Mara nyingi sana ulijifunza kwa kujifunza, hakiondoki kwenye ufahamu. Ndio uwaga inafanyaje? Ndio maana Waswahili wakasema ujuzi hauzeeki. Kila unachojifunza wewe, umri utazeeka na mwili utazeeka, lakini kwenye kumbukumbu yako labda upate ugonjwa wa kumbukumbu, vinginevyo kitasalia. Ndio maana mtu aliyejifunza kuhusu kitu fulani, hata akae miaka mingapi, akiingia kwenye hayo mazingira ana uwezo wa kufanya kwa asilimia kubwa sana, hata kama hakupractice. Hata kama hakupractice. So ni muhimu sana ujue kila unachojifunza ndicho kinachodrive maisha yako na kinabakia kwenye ufahamu wako. Jamani, Bwana Yesu na atusaidie sana. Sasa ni muhimu sana ukaelewa. Na nikuambia jambo jingine, kila unajifunza kinakuvuta kuwa kwenye hayo mazingira. Whatever you are learning in theory is taking you close to practical. Yes. Will take you more close to the situation. Let me say it again. Whatever you are learning in theory will take you more closer to the situation. Kile ambacho utajifunza mara nyingi sana kinakupeleka kwenye hayo mazingira, kinakupeleka kwenye hiyo hali. Ukijifunza kuhusu shetani, inakupeleka hiyo theory, inakupeleka karibu na shetani. Yes, let me say it again. Whatever you are learning, whatever you are learning, if you are learning about devil, will bring you closer to devil. Yes, if you are learning about demonic, about demonology, will take you closer to the devil. Or will take the devil closer to you, will bring the devil nearby you. And if you are learning about God, will bring you closer to God, will bring God closer to you, will bring God nearby you. Because when you are learning, an atmosphere of what you are learning will be working with you, will be covering you. Yes, whatever you are learning, an atmosphere of what you are learning will be upon you. The glory of what you are learning will cover you. Kila unajifunza, ule uwepo wake, the presence of that what you are learning inakuwa juu yako. So ukijifunza kuhusu dunia, mara nyingi sana utakuwa unatembea kwenye dryness spiritual, utakuwa unatembea kwenye vitu hizo hizo vitu za dunia ndio zitakuwa zinakufunika, zinatembea na wewe mara nyingi. Yes. Jifunze tu kwenye mtandao, jifunze tu hata kwenye Facebook ama mahali pengine. Sikiliza, kile ambacho huwa unapenda kuangalia mara nyingi zaidi ndicho ambacho huwa kinakujaga kwenye simu yako zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. So, kujifunza, ile elimu inaingia ndani yako. Kila unachojifunza, unapojifunza zaidi kuhusu mambo ya dunia, hiyo inaleta dunia karibu na wewe na inakupeleka na wewe zaidi karibu na dunia au ndani ya dunia. Ukijifunza kuhusu Mungu, inaleta utukufu wa Mungu na kufunika. Tunakwenda sawa sawa. Haleluya sana. Sikiza, kuna vitu vingine ambavyo unapaswa kuelewa. Iko hivi. Kuna aina fulani ya roho za adui hazitaondoka ndani yako. Yaani haziondoki ndani yako kwa maombi. Kadri unavyojifunza kuhusu Mungu, ile utukufu wa Mungu unaendelea kukufunika, ili zile roho zinaondokaga. Hata ungeombewa, kuna roho hazitakuacha mpaka uingie kwenye elimu ya Mungu. Narudia tena, mambo unayojifunza, kuna roho zingine za adui zinakuweza kuwa ndani ya mtu, lakini kadri unavyojifunza zinakuwa hizo roho zinaongezeka. Kama ni roho za adui, kadri unavyojifunza kuhusu dunia, zile roho zinaongezeka nguvu, na pengine zingine hata ungeombewa na kuombewa na kuombewa hazitaondoka mpaka ukianza kujifunza kuhusu Mungu, zinaondoka automatic. Unakuta hata wewe mwenyewe ulikuwa hujui kama zipo, lakini the way unajifunza kuhusu Mungu unashangaa zinaanza kung'oka moja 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 mpaka unakuwa huru. Yesu asifiwe. Narudia tena, kujifunza kuhusu Mungu kuna kuweka huru. Lazima uelewe. Kwa hiyo kuna roho zingine za adui zinaweza kukaa ndani yako, hata ungeombewa haziondoki, lakini ukianza kujifunza kuhusu Mungu, Hata kama haujui kwamba zipo, zinaanzaga kujiondoa zenyewe taratibu, zinaanzaga kuondoka zenyewe kidogo kidogo mpaka zinaisha. Yesu na atusaidie sana. Sasa wewe unaendelea kujifunza kuhusu dunia na mambo yake, unategemea nini? Kuna roho zingine zinakaa ndani yako. Naomba nitasoma haya maandiko. Hili neno la Mungu hapa kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 31. Yohana Mtakatifu 8:31. Tutasoma hapo. Na wakati unasoma nikuambie, mara nyingi sana kwa nini kumekuwa na shida na tatizo wakati mwingine la masturbation, kujichua kwa wanaume na kwa wanawake. Kwa nini kumekuwa na matatizo ya ushoga? Kwa nini kumekuwa na tatizo ya hii mambo ya ndoa za jinsia moja na vitu kama hivyo? Kumekuwa na matatizo ya usagaji. Kwa nini kinakuwa karibu ni kilio? Kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu hii watu walianza kujifunza kwenye theory, walianza kusoma kwenye medias. Walipoanza kusoma kwenye media, kwenye vitabu, walipoanza kusoma ikaleta ile atmosphere ya ushoga ikaingia ndani yao, ile ikawafunika, ile atmosphere ya masturbation ikaanza kuwafunika, ikaanza kuwafunika. Nataka nikuambie karibu each and everything kile kinatembea kwenye mitandao, kile kinatembea kwenye media mbalimbali, vingi sana ni spiritual na watu wengi hawajui. Wacha niseme, vitu vingi vinavyoendelea kwenye medias mbalimbali duniani huwa ni spiritual. 99% ni spiritual na watu wengi hawajui. So kile unajifunza zaidi kwenye mtandao, na kuambia utashangaa kinakuletea kiu isiyokuwa ya kawaida. Kwa nini? Ni spiritual. So uwe makini, na ndio maana tunazuia watoto wasipate nafasi ya kutumia media kabla hawajakomaa, hawajakuwa matured enough minded, hawajakuwa matured minded. Ni hatari mno. Kwa nini? Kwa sababu vitu vingi vinavyoendelea kwenye media ni spiritual, vingi sana ni spiritual. Sasa mtu anapokuja kujifunza, vinaingia moja kwa moja kwenye tabia yake, na zile roho zinapoingia haziingii zikae kama mapepo, zinaingia zinakaa kama tabia. Ogopa sana pepo ambalo limekaa kama tabia, ni kazi sana, linahitaji alihitaji maombi, linahitaji mafunuo ya Roho Mtakatifu. Ngoja niseme tena, pepo ambalo limekaa kama tabia, ndio maana kuna mapepo mengine yanaingia ndani ya watu, badala ya kuwa pepo linageuka, linajiunga, linafanya kuwa tabia, linakuwa tabia ndani yake huyo mtu. Ni vigumu sana huyo mtu kufunguliwa, si kwa maombi tu, ni kwa mafunuo ya Roho. Hii si kwa habari ya maombi, hii ni kwa habari ya Roho Mtakatifu. Mafunuo peke yake ndio inaweza kumfungua huyo mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ni muhimu sana ukajua, nataka uelewe vizuri. Vijana wengi sana wanajifunza kuhusu sex, na si vijana tu, hata watu walioko kwenye ndoa. Kwa nini ndoa nyingi zinaingia kwenye shida? Kwa nini ndoa nyingi zinaingia kwenye migogoro na zinavunjika? Kwa nini kuna mabinti wengi tu wameomba kuolewa hawaolewi? Asilimia kubwa adui amepitia kwenye media, kwenye yale mambo wanajifunza zaidi. Na bahati mbaya sana vijana wengi wa sasa hivi hawajifunzi zaidi kwenye vitabu vya kawaida, wanajifunza zaidi kupitia media. Ni sawa kabisa, lakini kuwa makini, unajifunza kuhusu nini? Kile unajifunza kuhusu ndicho kitakuwa maisha yako. Unajifunza. Ndio maana waangalia, mimi narudia, watu wengi hata washirika, hata kwenye kanisa lolote ambalo watu wanafundishwa about demonology, wanafundishwa kuhusu demonology, asilimia kubwa hao watu ukikaa na wao, ukianza kuomba wanalipukaga pepo. Kwa nini? Ile atmosphere demonic inawafunika. Si kama unaelewa? Hiyo hali ya kipepo pepo kishetani shetani inawafunika. Kadri unavyojifunza kuhusu shetani, anakuja karibu na wewe. Kadri unavyojifunza kuhusu mambo ambayo ni ya dhambi, yanajileta karibu na wewe. Na kadri unavyojifunza kuhusu mambo matakatifu, mambo ya kimungu, mambo mema, mambo mazuri, mambo ya utukufu wa Mungu, ule utukufu wa Mungu unakuja karibu na wewe, unakufunika.
Unakufanya uwe mtu mwingine, unakubadilisha automatic, hata uhitaji kuvurutana. Inakuvuta, inakuleta tu automatic, inakusukuma, inakufyonza uingie ndani. Sasa unajifunza kuhusu Mungu. Ndio maana samahani sana, lakini ukweli, hata ukimpa mtu yoyote yule ambaye hataki kuwa wa imani fulani, kwa mfano ni Muislamu hataki kuwa Mkristo, ukimpa Bible kuna maeneo hatasoma. Kwa nini? Kadri anavyoendelea kusoma hayo maeneo, hasa kitabu cha Agano Jipya kwenye Injili ya Yesu na mambo kama hayo na kuendelea, kadri atakavyokuwa tunaendelea kusoma itakuwa inamvuta, ila atmosphere itakuwa inamfunika, itakuwa inamvuta, inamleta. Na hata Mkristo ambaye hataki kuwa Muislamu, ukimpa Qur'an hata kama imetafsiriwa, kuna maeneo hatasoma, kwa sababu akiendelea kusoma, kadri anavyoendelea kusoma itamvuta, ila atmosphere itamvuta. Yesu na atusaidie. Nataka uelewe mambo mengi yaliyoko kwenye mitandao, shetani ameruhusu yawekwe, anafanyia kazi huko, na mambo mengine yaliyoko kwenye mtandao mengi Mungu ameruhusu yawekwe. Kama haya tunayoweka hata sisi, haya maudhui hii tunayoweka, hii mafundisho, hii mahubiri na maombi tunayoweka, ni Mungu ameruhusu yawepo, kwa sababu huko shetani amewekeza na Mungu naye anawekeza vile vile. Inategemea tu utajifunza kuhusu nani. Yesu atusaidie. Sasa ndoa nyingi zimepata shida kwa sababu kuna watu wamekuwa wanajifunza, wanasoma kuhusu nini? Kuhusu sex. Wanajifunza kuhusu sex, wanajifunza namna ya kuboresha ndoa, si hivi na vile na vile na vile. Badala ya kuboresha ndio wanaharibu, maana wanaondoka na ile maroho inakuja na wao wanaingia nayo kwenye ndoa, kwenye matendo huko huko ndani kwenye ndoa zao, shida inatokea. Wewe umeona watu wengi sana anapokutana kwa mfano na rafiki akaanza kufundisha mambo fulani fulani, baada ya muda unakuta anabadilika kwa mumeo, anabadilika kwa mumeo. Kwa nini? Kwa mkewe. Kwani amejifunza, ameshafundishwa, na hiyo atmosphere inatembea na yeye. Kwani baada ya kujifunza theory unaanza kutafakari. Ile tafakari ndio itakusukuma uende kwenye vitendo. Yesu na atusaidie sana. Sasa ni watu wengi wamejifunza kuhusu ndoa. Kwa nini vijana wengi wanaingia kwenye shida sana kwamba kuna maisha ya uzinzi, maisha ya uasherati hawezi wakaacha? Kwa sababu kila muda mwingi wanajifunza kuhusu sex. Naomba nikuulize, you are learning about sex, you have no marriage, you have no wife, you have no husband. Why are you learning about sex? Wait. Wait for the marriage so that you may learn about sex and don't learn from medias. Kuna vitu zingine hazihitaji mafundisho. Kama sex, unajifunza unajifunza nini? Yaani kuna nini unahitaji kujifunza pale? Ni kama kula. Mtoto anapozaliwa tu hivi hahitaji kufundishwa kuhusu kula, automatic hiyo kitu iko ndani yake na anajua hapa ni issue ya kunyonya, si kukula, si kutafuna, anajua ni kunyonya. Yaani hiyo imewekwa moja kwa moja kwenye nature ya mwanadamu. Hata sex yenyewe imewekwa moja kwa moja kwenye nature ya nani? Ya mwanadamu. Hata kama asingewahi kuona au kusikia, kuna siku tu akiolewa, akioa, anaweza kufanya mambo mengine, atajifunza humo ndani, sio ajifunze kabla. Eti najiandaa, unajiandaa, unaingia na maroho ya adui. Na ndio maana jamani, naomba uelewe, ndio maana vijana wengi sasa hivi wanasumbuliwa na hiyo roho, mpaka wazazi wanashangaa, jamani, katoto kadogo kameshaanza. Kameanza kwa sababu hata wakati unakazaa wewe ulijifunza kwanza style kwenye mtandao, ndio ukaja ulijifunza kwenye pornography style za kulala na mumeo, alafu unategemea katoka kizaliwa kana kuwa kamejaa uzinzi ndani yake. Ngoja niseme tena, unalalamika mtoto ameharibika, ni kwa sababu wakati unaenda, wakati huyo mtoto anapatikana, siku alipatikana, wao ulijifunza kwanza position za kulala na mumeo au na mkeo kwenye pornography, alafu ndio unakuja na wengine. Kweli naomba nikisema huu ni upumbavu sitakuwa nakosea. Huu ni upumbavu. Wanakaa kabisa, yani husband and wife wamekaa hivi kabisa, wanacheki, wanaangalia pornography ndio wakalale. Ai, shame on you bwana. Kabisa. Unaangalia pornography ndio ukalale.
Eti ndio ukalale na mkeo, ndio ukalale na mumeo. Na hii utashangaa. Na ndio maana naombeni muelewe wanadamu, naombeni muelewe, gundueni hii siri. Ndio maana leo hii wanaume wengi wanasumbuliwa na manpower inawasumbua. Utasikia hadi ugonjwa mkubwa sasa hivi, hata mambo mengine. Lakini pia eneo la nguvu za kiume zimekuwa zinawasumbua watu wengi, na ni malalamiko ya dunia nzima, the whole world. Kwa nini hiyo? Learning about sex na mambo mengine. Tunarudia, hii kitu ni spiritual. Ndio maana unashangaa ukianza kuangalia pornography utajidai nimeacha, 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 nimeacha. Utaazima hata simu ya mtu ukaangalia. Kwa nini? Ni spiritual. So ni muhimu sana ukawa makini. Nasoma hapa 8:31 Yohana Mtakatifu. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yesu asifiwe. Kama mkikaa kwenye maneno yangu, utakaje kwenye neno ambalo haujifunzi? Ndio maana nilikuambia sehemu mojawapo na ya pekee ya kujifunza kuhusu Mungu, nilikuambia yale mambo makubwa matatu. Nilisema hivi, soma neno la Mungu, omba, lakini ishi kwenye uwepo. Soma neno la Mungu, omba, ishi kwenye uwepo. Hasa anasema hivi, ninyi mkikaa katika neno langu, kama mkikaa mkiishi sawasawa na maneno yangu, anasema ndipo mtakapokuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ndipo mtakapokuwa wanafunzi wangu. Sasa unajifunza kuhusu nini? Maana kile unajifunza kinakusukuma uingie kwenye matendo. Atusaidie Mwokozi Yesu. So anasema takuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na zaidi 32, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Yesu asifiwe. Angalia hapa, hawaambii mtajua maneno, anasema nanyi mtaifahamu nini? Kweli. Ukirudi pale, ukienda mbele kwenye Yohana 14 mstari wa 6 anasema mimi ndimi kweli, njia, ni mimi ndio njia, kweli na uzima. Sasa kuna watu wanakosea. Sio watu wanasema mimi ndio njia ya kweli. Hakuna. Yesu sio njia ya kweli. Yesu ndiye njia ya pekee, na yeye mwenyewe ndiye kweli yenyewe, na yeye mwenyewe ndiye uzima wenyewe. Hakuna njia nyingine. So anasema na nyinyi mtaifahamu kweli mkikaa kwenye maneno. Maanake mnapoendelea kujifunza kuhusu maneno yangu, mnapoendelea kwenda kwenye intensive learning of the word of God, kadri mnavyoingia ndani ndivyo ambavyo na nyinyi mnaendelea kufanyaje, mnavyoendelea kunijua mimi ambaye ndiye kweli, na mimi kweli ndiye peke yangu nitakayewaweka huru. Nisema tena nirudie, kuna roho zinazokaa ndani ya watu ambazo hizi hata mkiomba haziondoki, ila kadri atakavyokuwa anajifunza kuhusu Mungu, hizo roho zinaondoka zenyewe. Asifiwe Yesu. Kwa nini? Tunajifunza kuhusu kweli, na yeye kweli anawekaga watu. Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. So kuwa makini na kile unajifunza, kwa sababu kile utakachojifunza kwa kuona, utakachojifunza kwa kusikia, utakachojifunza kwa kupapasa hakiondoki, kinabaki. Narudia tena, kile utakachojifunza kwa kuona, kile utakachojifunza kwa kusikia, na kile utajifunza kwa kupapasa hakiondoki kwenye ufahamu wako. Huwa kina tabia ya kubaki, na kikibaki kinakuwa tafakari yako. Muda mwingi utakuwa na kitafakari, na kadri unavyokitafakari kinakuwa. Ngoja nirudie, ngoja nikupe mfano. Ukitaka watu wanaotishiana wapigane, watu wanaotishiana, nitakupiga, nitakufanyaje, wanavutana. Ukitaka wapigane, anza kuwaamua, wanapigana mara moja. Na kama walikuwa wameanza kupigana, ukitaka waumizane kabisa, waamue. Yaani kadri unavyowaamua ndivyo hasira zao zinapanda. Au wewe jaribu kufanya siku moja. Hujawahi kumkosea mtu, yaani umemkosea mtu, umemfanyia kitu ambacho hajapenda, hajafurahi, na pale pengine ukamuomba msamaha kidogo pale na nini, akaondoka. Unaweza ukashangaa mnapokutana ndo amenuna kuliko saa ile ulivyomfanyia kile tukio. Ngoja nirudie tena. Umemfanyia mtu kosa, alafu ukamuomba msamaha pale, Akaondoka akaenda. Siku anarudi mnakutana tena, pengine ndo amenuna kuliko ile siku, kama ni mtu asiye na elimu ya Mungu ndani yake. Kwa nini iko hivi? Kama ni mtu asiyemjua Mungu iko hivi. Anavyoenda kukaa kile kitu kinarudigi. Yaani unaonaga ng'ombe au mbuzi anakuwaga na ile anacheua, alafu anaanza kutafuna tena, anarudisha, anaanza kuchiwa again. Sasa kwenye ile anapofika pale, matukio ya siku huwaga yanarudi, yana tabia ya kurudi, kama ni usiku au matukio yaliyofanyika muda uliopita, kuna wakati huwa yanarudiki, alafu kwenye ufahamu wako yanarudi. Yanaporudi unaanza kutafakari. Kadri unavyotafakari lile jambo aidha linaongezeka thamani au maana mara nyingi sana halipunguagi thamani, linaongezeka thamani. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu anaweza akamuona mdada hapa, ni mwanaume akamuona mdada hapa na akaondoka zake akaenda, ila baada ya muda si dada ni kama nimemuelewa. Kwa nini? Alikuwa na tafakari, ameanza kutafakari. Kadri anavyotafakari thamani ya yule mtu inapanda na tamaa inazaliwa ndani ya moyo wake. Kuna vile unanielewa? So iko hivi, mpendwa mtumishi wa Bwana, ujue vizuri ya kwamba kadri ambavyo unafanyiwa jambo linarudigi na unavyoendelea kulitafakari linakuwa, linaongezeka ukubwa ndani ya moyo wako. Na kadri linaongezeka ukubwa ndani ya moyo wako ndivyo ambavyo unaanza kutengeneza mazingira ya kulifanyia kazi. Yesu asaidie sana. Sawa, kadri unavyojifunza kuhusu Mungu, ile hali yani Mungu kuna namna ukubwa, yani ile imani yako inaongezeka na nini na nini. Jamani, kinachofanya tunakuwa na imani ndogo kwa Mungu ni kwa sababu hatujifunzi kuhusu Mungu. Tunajifunza zaidi kuhusu dunia na changamoto zake. Tunataka nikuambie hivi, kama unajua zaidi kuhusu dunia na changamoto zake, imani yako kwa Mungu ni kidogo. Imani yako kwa Mungu inaendelea kuwa ndogo. Na kadri unavyojifunza kuhusu Mungu, imani yako kwa Mungu inapanda. I know God will do this. God will do this. God can do this. Unajua, yani kuna namna inaongezeka. So nawaambia nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Anasema wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahim, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Kama ni mimi Yesu ningewauliza, na Misri mlienda kufanya nini? Hamkuwa watumwa miaka 400 nyinyi na 30? Ningewauliza, maana umeshasahau. Bwana Yesu na atusaidie sana. Lakini kikubwa ambacho nataka sana uone hapa ni kwamba ninyi mkiifahamu kweli, hiyo kweli itawaweka huru. Jifunze zaidi kuhusu Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jifunze zaidi kuhusu Mungu, achana na kujifunza zaidi kuhusu mambo ya dunia. Ni sawa, tutaendelea wakati mwingine. Mungu na akubariki. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunakushukuru na tunakutukuza. Asante kwa maneno yako tena ambayo Bwana umezungumza nasi katika asubuhi ya leo. Libarikiwe jina takatifu lenye nguvu, mamlaka na uweza la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Jehova, ninakushukuru mno. Majira, wakati, dakika na saa hizi niko mbele zako tena, e Bwana Mungu mtakatifu, nikiomba Mungu mwenye haki ya kwamba Bwana wangu tunakuhitaji tena katika asubuhi ya leo. Bwana wangu, tunaomba neema yako na iwe juu yetu. Roho Mtakatifu ukatutengeneze. Baba, tunaomba kuwa kile ambacho wewe ulikitaka tuwe kwa jina la Yesu. Hii hatuachi kuomba Bwana wakati wowote. Ninakuomba Mungu Mtakatifu, nitengeneze niwe kile ulitaka niwe kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana, kama kuna mahali ambako nimepungua kwenye habari ya kule kuwa kile ambacho unakitaka, Yesu, naomba niongeze, nitengeneze tena Mfalme. Nahitaji kuwa kamili kile ambacho wewe ulikitaka, kile ambacho Yesu ulikitabikia msalabani. Nataka kuwa hicho Bwana, kwa utukufu wako katika jina lenye nguvu, thamani na uweza la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Bwana wangu, baba yangu na mwamba wangu, ninakuomba sana Mungu mtakatifu kwamba Bwana ukatutengeneze tena katika asubuhi hii ya leo. Bwana wangu, tunaomba neema yako na iwe juu yetu, Bwana mabwana, kwa jina lenye nguvu la thamani la Yesu Mwokozi. Bwana wangu na baba yangu, mimi nakuomba sana kwamba ukatupe neema Bwana ya kuwa kile ambacho wewe ulikitaka. Jehova, tunajua kuna kazi ambayo Bwana uliporuhusu kazi ya msalaba, kuna ile Picha, kuna kile kitu ambacho, kuna ile kusudi, kuna ile nia ambayo ulikuwa nayo Bwana juu yetu kwamba baada ya kazi ya msalaba tuwe hivi na hivi. Bwana, nataka kuwa hicho exactly bila kupungua neno lolote mfalme. Naomba Bwana wangu niwe kile Bwana hivyo hivyo kabisa katika jina la Yesu. Nakuomba hata kama pengine kwenye kunitengeneza ili niwe hivyo nitaumia hivyo hivyo Bwana, wala usinihurumie kwenye habari hiyo, lakini nataka kuwa kile ambacho Bwana wewe ulitaka au tunataka niwe kwa jina la Yesu. Hata kama nitaumia, wacha niumie kabisa, lakini nitokee kile ambacho nakitaka. Kristo Yesu Mwokozi, nakuomba Bwana wangu tutengeneze, Jehova tutengeneze Bwana, tuwe kile ambacho wewe umekikusudia, kile ambacho wewe umekidhamiria Bwana, kile ambacho ulikitaka kwa jina la Yesu Kristo mwamba Mwokozi na nguvu zetu. Bwana wangu ninakuomba Baba yangu na Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu ninakuomba sana kwamba Bwana Mungu mtakatifu nakusihi, Bwana wangu nakuomba Baba ukatuonekanie. Yesu tutengeneze Baba, tupe kuwa furaha yako duniani, tupe kuwa shangwe ya moyo wako Bwana katika dunia hii mfalme Bwana, ukafurahishwe na kuwepo kwetu, wala moyo wako usiumie kwamba umetuweka duniani, lakini Bwana moyo wako ukafurahie kwamba umetuweka duniani Bwana, moyo wako ukaona ni vyema na ukaendelea kufurahia Bwana kwamba umetuweka, kwa kuwa umetununua kwa damu yako Kristo Yesu. Naomba Bwana wangu tuwe furaha yako Bwana, tuwe faida kwako katika jina la Yesu. Umetununua Bwana, ni kwa ajili yako na ni kwa faida yako, na kuomba mfalme ukatutengeneze Bwana, tuwe vile vile ambavyo ni faida kwako, tuwe ile faida yako Bwana, tuwe furaha yako Bwana, tuwe furaha ya moyo wako, tuwe shangwe ya moyo wako Bwana katika dunia hii kwa jina la Yesu. Bwana wangu na Baba yangu ninakuomba sana ukatupe neema ya kukufahamu, tupe neema ya Bwana ya kukujua, ukatupe kukuelewa, ukatupe Bwana kukufahamu zaidi kwa undani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Ninakuomba Bwana kwamba Mungu mtakatifu Bwana wangu na Baba yangu nakuomba ukatutengeneze. Mpendwa, omba mahali ulipo, omba, omba, omba katika jina la Yesu. Bwana wangu tupe neema ya kukujua, tupe neema ya Bwana ya kukufahamu. Bwana wangu na Baba yangu tupe neema ya kukujua zaidi kuliko tunavyojua mambo ya dunia hii, Bwana wangu na Baba yangu. Baba, katika jina la Yesu tutengeneze mfalme Bwana, ukatupe kukuishia wewe. Bwana wangu tunakuomba ukatupe neema ya kukujua zaidi. Tupe kukujua Bwana mabwana. Baba, ukatupe kukujua wewe kwa jina la Yesu, tupe kukujua. Mungu mtakatifu nakuomba Bwana wangu ukajidhihirishe ndani yetu. Baba, ukatupe kukuelewa Bwana wangu, ukatupe kukujua. Maana Bwana wangu na Baba yangu umesema mwenyewe ya kwamba hakuna mtu amjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana anapenda kumfunulia. Nasi tunakuomba Bwana Yesu kwamba ukatupe neema ya Bwana ya kukujua vizuri Bwana mabwana. Baba, katika jina la Yesu tupe kukujua zaidi na zaidi, mfalme wa utukufu. Bwana wangu, kwa vile viwango ambavyo wewe unataka tukujue, hivyo hivyo Bwana Yesu tupe hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu tutengeneze Bwana, ukatupe kukujua, maana katika kukujua Bwana ndipo tunaweza kuyaishi yale unayoyataka wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, pasipo kujidhihirisha kwetu Bwana, pasipo kupata neema ya kukujua Bwana, tuweze kuishi ulitakalo. Mungu mtakatifu, na kuomba ututengeneze Bwana, tupe kukuishia wewe kwa jina lenye thamani kubwa mno la Yesu Kristo Mwokozi aliye mwamba na nguvu zetu. Baba, tunaomba neema yako na iwe pamoja nasi. Bwana wangu, neema yako Bwana wangu ukatufundishe, ukatupe kukujua, ukatupe kukuelewa kwa undani zaidi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana tunakuhitaji wewe. Roho Mtakatifu wa Bwana tunakuhitaji wewe Bwana. Baba, tunaomba neema yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu ninakuomba mno ya kwamba Jehova ukawe pamoja nasi Bwana. Roho Mtakatifu Bwana tunakusihi Baba ukaendelea kuwa ndani yetu. Bwana Yesu tunakuomba Bwana, Bwana wa mabwana ukajidhihirishe Bwana, ukafanye makao yako ndani yetu Bwana, ukatupe neema nasi tukae ndani yako Baba. Tunahitaji kukaa uweponi mwako Bwana maisha yetu yote. Tunakuomba Bwana ukatujaze Roho wako Mtakatifu. Tunahitaji kujaa Roho Mtakatifu kabisa Bwana, tukajae na kufurika Bwana kila mara, kila wakati Bwana, kila majira na kila mahali Bwana Yesu, katupe neema tukafurike Roho Mtakatifu Bwana, tukae ndani zaidi kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu uliye hai Bwana, tunahitaji neema yako na iwe pamoja nasi Bwana. Roho Mtakatifu wa Bwana Baba, tunakuomba sana kwamba neema yako na iwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu ukatufundishe, ukaendelea kuzungumza nasi Bwana. Baba, tunahitaji kukaa uweponi mwako Baba, tunahitaji kukaa ndani ya uwepo wako Bwana kila wakati na kila majira. Acha uwepo wako Bwana ukatembea na sisi kila mahali Bwana. Baba, tukiwa tumejaa Roho Mtakatifu ndani yetu Bwana kila wakati Bwana, utukufu wako ukatembea nasi Baba, utukufu wako ukatufunike Mfalme, ukatembea nasi Bwana kila mahali, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana mabwana, ninakuomba ya kwamba Kristo Yesu Mwokozi, Bwana mabwana, ukawe pamoja nasi Bwana Yesu, utukufu wako Bwana ukatembee na sisi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu tunakuhitaji. Bwana Yesu tunakuhitaji wewe Baba, tunaomba neema yako Bwana ikatembee na sisi Bwana kila mahali Bwana, kila wakati Mfalme. Bwana wangu tunakuhitaji wewe katika jina la Yesu Bwana, tunahitaji kukaa uweponi mwako kwa jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana Bwana kwamba ukawe pamoja nasi Bwana, kwa jina la Yesu Bwana, uwepo wako ukatembee nasi Bwana kila mahali, uwe pamoja nasi wewe mwenyewe Bwana wangu Baba, utukufu wako ukatufunike, ukatembee na sisi Bwana kila wakati. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, mimi ninakuomba mno ya kwamba Jehova Mungu mtakatifu ukatende jambo jipya ndani yetu Bwana. Oh, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana wako ndugu ambao ni wagonjwa, Bwana wangu na baba yangu, ninamleta ndugu yangu yule Bwana mikononi mwako Mfalme, ambaye ana changamoto ya taya linauma. Bwana, wakati mwingine hata kuongea ni shida. Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, ni kipi ambacho wewe huwezi kufanya? Kipi ambacho Bwana Yesu wewe huwezi kufanya? Bwana wangu na baba yangu, katika jina la Yesu, mimi najua ya kwamba una uwezo wa kufanya kila kitu na una uwezo wa kumgusa mahali alipo sahihi. Na kuomba Bwana Yesu kwamba ukanyoshe mkono wako Bwana wenye nguvu na mamlaka. Yesu tunakuomba ukamguse kwa jina la Yesu, gusa ile mifupa ikarudi mahali pake. Bwana, chote ambacho kinasababisha maumivu, Yesu nakuomba ukamwondolee. Naomba Bwana ukaliondoe lile teso ndani yake, ondoa yale maumivu, ondoa yale mateso ndani yake. Kuna vile ambavyo amekuwa anaumia, kuna vile ambavyo amekuwa anateseka. Yesu nakuomba wewe mfalme wa utukufu, naomba Bwana ukamguse, ponya wewe Bwana ile taya, ponya wewe Bwana kwa jina la Yesu. Nini ambacho huwezi kufanya wewe? Unawainua walio viwete, waliozaliwa hivyo kabisa, wanatembea. Yesu tunajua kwamba una uwezo wa kuponya kwa jina la Yesu. Naomba Bwana ukaondoe yale mateso. Tulikuomba kwa habari yule dada, ukaponya ule mgongo ambao ulikuwa na shida ya kusagika, akapona kabisa. Yesu, hata huyu una uwezo, naomba ukamponye kwa jina la Yesu aliye hai. Na wengine wote ambao wana maumivu na mateso mbalimbali kwenye miili yao, Yesu tunakuomba ukawaguse, waponye, wakawa wazima, afya zao zikarejee kwa jina la Yesu, afya zao zikawarejee mara kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninajua una uwezo wewe uliyeumba kila kitu ndani ya mwili wa mwanadamu, una uwezo wa kuganga, una uwezo wa kuponya. Nami nakuomba alfajiri ya leo, naomba niko na imani ya kwamba una uwezo wa kufanya kwa kuwakutalia kama wewe. Yesu, nakuomba ukamgusa huyo ndugu, gusa yule mwingine ambaye ana changamoto. Yesu, nakuomba gusa kabisa kwa jina la Yesu. Bwana wangu, wako ambao wana changamoto, wanahitaji watoto. Yesu, nakuomba gusa yule dada na yule kijana, ukawaguse kwa jina la Yesu, wapatie watoto. Bwana wangu nakuomba ukawaguse katika jina la Yesu. Nakuomba Roho Mtakatifu wa Bwana, wewe mwenye uwezo, naomba fungua matumbo, shetani asijivune juu yao. Yesu nakuomba wafungue, fungua matumbo, fungua viuno Baba, ukawape neema ya kupata uzao wa kiume na wa kike. Yesu nakuomba jidhihirishe kipekee kwao kwa jina la Yesu. Ninakuomba patakatifu pako na kuinulia mikono yangu Yesu, tunakuomba Bwana ukawatokee, ukawakumbuke kwa Jina la Yesu aliye hai. Bwana wangu nakuomba, wengine Bwana wanahitaji kuoa, wape wake wazuri, wape wake ambao watawapenda na kuishi nao Bwana kwa amani na utulivu. Yesu, wengine wanahitaji kuolewa, naomba wape waume, wape Bwana, wakutanishe na waume zao Bwana, wakaolewe kwa jina la Yesu, kwa utukufu wako Mwokozi. Baba nakuomba usinyamaze wala usitulie, hata watoto wako Bwana utakapowatendea nao wataendelea kuwa imara katika imani, wataendelea kuwa imara mbele zako Bwana Yesu. Nakuomba usitulie wala usinyamaze Bwana, hata utakapoimarisha imani yao Bwana, ukaendelea kuwatendea kwa jina la Yesu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, nakuomba usitulie katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukawatendee. Wako wengine ambao wanakuomba uchumi wao umekuwa na changamoto, umekumbwa na shida. Bwana, hawaelewi inakuwaje. Yesu, nakuomba Bwana wakumbuke. Baba yangu, ninakusihi mno kwamba ukawakumbuke. Wape neema Bwana ya kupata fedha. Wape neema ya kupata fedha. Bwana, sawa sawa na uhitaji wao. Yesu, tunakuomba ukawape neema ya kupata fedha. Bwana, wengine nakuomba Bwana ukawape neema ya kuwa matajiri kabisa. Wape Bwana kuwa matajiri katika jina la Yesu. Wape kuwa matajiri. Wape kuwa matajiri Bwana, wakaendelea kukutumikia. Na zaidi Bwana, wakumbushe kwamba Bwana wewe una wahitaji wao Bwana kuliko maisha yao. Hivyo Bwana wangu nakuomba neema yako na iwe juu yao, ukawawezeshe Bwana kuwashindia. Naomba tembea na wao Bwana katika siku nzima ya leo, wanapoondoka nyumbani kwenda makazini kwao, wanapoondoka kanisani kwenda makazini kwao. Roho Mtakatifu Bwana kuomba tembea na wao Baba, ukawaongoze Yesu, ukawafikishe salama mahali hapa Bwana, pakatambulike ni mahali pa utukufu wako, katika jina lenye thamani kubwa la Yesu Kristo Mwokozi, mwamba na nguvu zetu. Ninakuomba hayo na kukuamini katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana mpendwa mtu wa Mungu, uwe na wakati mzuri in the name of Jesus.